Karibuni sana katika Shatry's Home Improvements TV. Hizi ni kazi ambazo tulikuwa tunazifanya kila siku, tukaona tuwaletee hii kazi moja. Tunafanya ukarabati wa tiles mbili ambazo mwenyewe alitaka kiondolewe ki tray soap hapa, tiles mbili hizo kama unavyoziondolewe, kwa sababu kulikuwa na tray soap kama hiyo hapo, lakini jamaa amebandika tiles nyeupe. Sasa inavyotakiwa hapa ni iondolewe tiles hiyo nyeupe hiyo na hizo tiles mbili zitoke bila kuvunja tiles nyingine, kwa sababu hapo kama unaona tumeanza kuvunja hapo pap, tunaona tukabomoa bomoa, lakini hapa kuna tiles mbili ambazo zinatakiwa usiguse tiles nyingine, kwa sababu ukidamage tiles ambayo nyingine inabidi uitoe na ile, kwa sababu umeshaiharibu. Sasa kinachotakiwa ni utaalamu wa kuweza kuivunja, kwa sababu mtu anaweza kukupa kafikiria tiles kazi ndogo sana, lakini almost kazi inakuwa kubwa pale ambapo unapoifanya, kwa sababu kila kazi ukifanya ina create tatizo jingine. Sasa umeona hizi tumefanya, lakini tumeona drywall iko damage na inatakiwa hapo kuvunja taratibu, na tushaanza kuvunja taratibu taratibu, tiles moja hapo and half na mbili usiwezi kuvunja. Kwa hiyo tunaenda kuvunja, kuendelea kuvunja kwenye kona ili tusipate ku damage tiles nyingine. Kama mnavyoona drywall iko wet, kwa hiyo lazima tuikate tubadilishe nyingine, na kama unavyoona hii hapa, hizi border tusiziguse katika kuvunja, kwa sababu tukivunja tunatumia nyundo ili kuvunja, ku crush zile tiles. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, kibaki hicho kipande kidogo, tunatakiwa kiufundi kweli na kiutaalamu, kwa sababu kama unavyosema ku be careful kuivunja pembeni hizo bila ku damage tiles nyingine. Tunachofanya sasa hivi ni kutoa hicho kipisi hicho kipisi bila kuharibu tiles nyingine. Hiyo ndio kazi ambayo tulioifanya kukarabati hizo tiles mbili ambazo kwa kweli ziko kwa kweli ni kazi ambayo mtu anaweza kafikiria akakupa kazi ndogo, lakini kazi ambayo unatakiwa uwe be careful, kwa sababu ukianza kuvunja, kama utavunja tiles nyingine kule, itabidi uwe na gharama nyingine ya kufanya ama kuondoka ama kwenda kununua kwenda dukani ama vipi. Kwa hiyo unatakiwa very careful. Kwa hiyo tukisha kuitoa hii hapa, process nyingine ndio hiyo hapo kwamba tumeshakata kila kitu, tunaona very nice and neat. Mtu akiona tu anaona kwamba wow, ile sehemu tu ilivyo. Kwa hiyo ana uhakika kwamba kutengenezewa kazi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hapo tunabandika underlayment. Naona very nice and neat. Tumeshatoboa, tumeshakata na tulitumia kama saa 1.5 kuvunja hiyo kitu ili kwa sababu hizi kazi unazofanya ndio utakuwa uwe very patient, very patient. Yani taratibu taratibu ili kupata kufanya finishing vizuri, kwa sababu unapochukua time kwenye kufanya kazi mwanzo, kwa hiyo always finishing inakuwa very good kwa wale ambao wana. Kwa hiyo tumetakataka unaziona hizo. Kwa hiyo hicho ndio choo chenyewe unavyokiona. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuleta underlayment sasa hivi, ukibandika kipande pale alafu kukata piece, na vile vile unakuwa very careful kwenye kukata tiles, kwa sababu hakuna tiles ambayo imewekwa ikawa kama hivyo. Kwa hiyo tiles inatakiwa ikatwe mara mbili, kote pembeni, kote na juu. Unaona, ikate pembeni kwa urefu na ikate kwa upana. Sasa ninachofanya hapo ni kuwa very careful ili tusipoteze muda. Kwa hiyo acha tukate kipande hapo, utakiona sasa hivi tunaenda kuchukua nje kipande alafu tunakuja kubandika hapo. Okay, tuko nje hapa tayari. Underlayment yetu ndio hiyo hapo. Tunaiona eh? Big body ambayo mnavyoliona hilo, kama mnavyoliona Durack ambalo linaweza kukaa ni kipande tu, kwa inabidi ununue dude zima, hamna kipande pale. Kwa hiyo kipande ambacho tunakihitaji ndio kinaenda kubandikwa pale ili kuweza kuiweka tiles vizuri kabisa. Alright, kama mnavyokiona kipande hapo underlayment tumeshaibandika, tumeweka na sunset. Kama mnavyoona, naona baadaye tumeweka na tape na kila kitu, ni very details. Yani hapo ni kubandika tiles tu, kwenda kuibandika tiles. Sasa tiles yetu ndio hapo, nimeshaikata na utaona jinsi ambavyo tutavyoibandika, lakini siwezi kukuonyesheni kwa sababu is struggling. Kwa hiyo lazima is very disgusting kazi zetu. Kwa hiyo utaona tu mwisho ambavyo vipi tutaweza kukuonyesheni namna gani kitakaa, kwa sababu na hiyo tiles aliyoweka mwenyewe ndio amechoose Amechoose mwenyewe bila kutumia gharama. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo. Alright, tumefanya vile ambavyo mteja alivyotaka na tumebandika kama mlivyoona difference, but lakini looking good, na mnajua hii ni master bedroom. Anyway, kwa wale ambao wanataka kufanyia ukarabati vyoo vyao wako DMV. Namba zetu ni 301-728-3977. Mnaweza mkatutafuta ili ku get your job done. Kama una choo kinataka kufanyia ukarabati kuhusu tiles, mnaweza mkatupigia tu, namba ndo hiyo 301-728-3977. Hiyo ni kazi zetu, tunapenda tuwaoneshe Watanzania wote wa Kenya, wale ambao wanaishi DMV. Swahili fulani hapa all the way Washington DC. Ciao.